Bana, ubaya ubwela day, Simba Day ndo shughuli hii hapa, na asubuhi hii tayari mafuriko ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba unaonekana hapa. Hakika hii ni historia wanaiweka klabu ya Simba baada ya siku tatu teke tulikuwa zimeisha kabla ya tukio, lakini tayari asubuhi hii uwanja ndani ushapendeza. Wale mbele yangu ni wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, wanakwenda kuniambia namna ambavyo wamejiandaa kwenda kusherekea sikukuu yao ya Simba Day. Chuma inaanzia hapa kwenye sanda. Bwana, mambo vipi?
Safi safi, mambo vipi kaka?
Bwana fresh Mwarabu, jina lako nani?
Abubakari.
Bwana Abubakari.
Naam.
Sasa muda huu bado ni mapema sana, lakini tayari mashabiki wa Simba mpo lukuki, mpo lundo, mpo mafuriko kabisa. Nini kinawasababisha muwe mmefika mapema na mpo wengi namna hii?
Ubaya ubwela, ubaya umerudi ndo maana yake. Wewe kama unavyoona hata sehemu ya kuweka mguu hamna hapa.
Hamna, nje tu hiyo.
Nje mtiti, ndani mtiti. Ukichelewa itabidi upumzike tu nyumbani uangalie kwenye TV.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Bwana, leo mnakipiga hapa mchezoni wa Hisani na APR. Nini ambacho mnategemea leo kutoka kwa wachezaji wenu mliosajili wapya?
Tunategemea makubwa, tunategemea burudani, yani kila namna ya burudani utaipata leo. Yani kuna kila namna ya entertainment utaiona humo ndani. Wachezaji wapya wanataka wewe watangaze majina yao. Kila mtu anataka kujitangaza yeye ni nani na kwa nini kasajiliwa Simba. Na isitoshe wachezaji wengi wanaotoka Afrika Magharibi na huku kanda ya kusini, wengi wao hawajaona uwanja wa watu 60,000 ukijazwa kwenye mechi ambayo sio rasmi, mechi ya tamasha, mechi ya kirafiki, wataona leo. Kwa ile yenyewe tayari wakiona uwanja umesimama unawashangilia, wana deni kwetu sisi. Kwa kila mtu lazima ajitume.
Hamkuiona timu yenu ilikuwa pre-season Misri huko Ismailia. Nyinyi hamkuiona. Leo matumaini mnayapata wapi makubwa kwamba mmesajili kweli kweli?
Matumaini tunayapata kwa sababu wachezaji waliosajiliwa wote ni fresh leg. Hakuna mchezaji aliyesajiliwa amekaa miezi 6 hajacheza. Hakuna mchezaji aliyesajiliwa aliyekuwa injury. Wamesajiliwa mchezaji ametoka kumaliza msimu amekuja Simba Sports. Ndio maana tuna matumaini makubwa. Mechi za majaribio zote wamefanya vizuri. Na kila namba kuna wachezaji wawili wa maana ambao kila mmoja anaweza kumpa competition mwenzie. Kwa hiyo kila mtu anataka namba. Kocha mpya Mikel Arteta, kocha mpya. Hakuna mtu mwenye uhakika wa namba hadi dakika hii. Kwa hiyo kila mtu atajituma ili kumshawishi mwalimu aingie kwenye kikosi cha kwanza. Ndio maana tunategemea mazuri sana. Hiyo vita yao kugombea namba ni burudani kwetu sisi. Hakuna mtu ataacha kuvaa sanda msimu huu.
Hakuna mtu ambaye ataacha. Nataka ujae kidogo ile mtu apate kupita hapo. Hakuna mtu ambaye ataacha kuvaa sanda msimu huu.
Hakuna mtu atakayeacha kuvaa sanda msimu huu, kwa sababu sanda sio vazi la hiari. Sanda ni vazi la lazima. Unavaa ikiwa tayari shughuli yako ishaisha duniani. Kwa hiyo hakuna namna timu itakayokutana na Simba ikaacha kuvaa sanda msimu huu.
Yaani nakwambia hata tarehe 8 anafungua mtu hapa.
Nakwambia timu yoyote itakayocheza na Simba hakuna namna ataepuka kuvaa sanda. Na ukivaa sanda manake wewe shughuli yako imeisha.
Hata Yanga ya Chama itavaa sanda.
Nyuma mwiko ndo wa kwanza kuvaa sanda msimu huu. Yeye ndo wa kwanza kuvaa sanda.
Tarehe 8 hapo.
Yeye ndo wa kwanza kuvaa sanda.
Yeye wa kwanza
Haya umerudi. Benchi la ufundi, tajiri, bodi ya wakurugenzi, kila mtu ka play part yake, kila mtu katimiza wajibu wake. Sisi tunatimiza wajibu wetu leo, wachezaji wanatimiza wajibu wao baadaye. Hakuna pengo. Hakuna namna ambaye mtu hatotimiza wajibu wao. Atavaa sanda APR, atavaa sanda Yanga, na atakaye kuja atavaa sanda. Hiyo ni lazima, lazima mtu avae sanda.
Bwana tayari Mwamba anasema kuna timu ambayo itashindwa itapona kwenye kuvaa sanda. Ina maana kila klabu itakutana na Simba itaumia, si ndio? Wenzenu tayari shughuli yao nao wamejaza uwanja, kesho full house na wao wanasema.
Wamejaza uwanja wapi wakati tiketi toka juzi wamenunua wanagawa, Mbagala wamegawa, Tandika wamegawa, na mimi leo nimetoka zangu Mikocheni asubuhi TBC kule. Wamegawa tiketi mpaka Karume leo wameona wameitwa pale asubuhi Jangwani, wanagawa tiketi. Yaani ile supu ni zuga, wanagawa tiketi kwa ajili ya kesho. Tiketi sio kwamba wao wamenunua watu kwa hela zao, wamezinunua viongozi na wanagawa. Sasa ina maana gani ya tamasha? Tamasha watu watoe pesa ili waje kwa, kama unavyoona hapa. Si unaona hii hali? Watu wamesema tumelangua. Ni kweli watu wamelangua tiketi. Sawa, lakini wanauza hapa kwa gharama kubwa. Simba hapa amenunua tiketi ya shilingi 5,000 40,000. Mimi nipo hapa na zishaisha. Ya 5,000 watu wamenunua 40,000. Jiulize watu wanapenda Simba kiasi gani? Simba wenyewe ameweka 5,000 tu. Lakini watu waliochukua wale ambao wameyapa hela Simba tayari, watu wamekuja kujipatia faida. Mtu akaniambia brother, mimi naenda kujenga nyumba. Yaani akitoka hapa ana gorofa. Yaani leo tu akimaliza pale tamasha, yule alolangua tiketi juzi ana gorofa. Jiulize, wewe utaacha kupenda Simba? Hata watoto wake kama walikuwa bwawani kule anawachukua anawaleta mjini. Hata wakiwa bwawani watoto wake anawachukua anawaleta mjini.
Hiyo ndio Simba. Manara ule mdomo wake tunaumaliza tarehe 8. Na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu nini yake imekufa imekwisha mapema hukumu yake. Tarehe 8 kuna watu hawa watatu wanaiacha klabu. Ali Kamwe alitupa taulo saa 4 za usiku, asubuhi kajirudisha. Manara alitoka kwenye hukumu yake karudi bila kukaribishwa na viongozi, anaongelea tarehe 4. Sasa ule ni utaratibu wa kihuni ule. Lazima viongozi waseme ulikuwa na kifungo umerudi, tunakurudisha kwenye nafasi yake. Lakini kurupu tu anaitisha press, anazungumzia habari ya tamasha. Wapi na wapi? Hapo hakuna uongozi, hakuna taasisi. Engineer anazurura zurura vitengo vyote anavyo yeye vya klabu. Tarehe 8 ndio mwisho wao. Sawa eh? Mzee Sunday Manara. Mzee Sunday Manara tumemwambia mapema amwandalie chumba chake mwanae. Baada ya mechi hapa ikiisha saa 4 usiku, mwanae na mabegi yake anarudi. Mzee Kamwe, mwanae si uko upande wa pili, yule ni Simba, amwandalie chumba chake mapema. Sawa eh? Engineer pia babake amwandae kwa alipo. Engineer anaondoka. Tumwahidi bwana Haribu. Haribu ni Simba. Tuna mipango mikubwa sana kuinunua hiyo timu. Sisi tumeinunua, watu hawajui tu. Na ndio maana mwaka hawana jezi ya njano. Ile ni jezi yetu. Na nyeupe unaiona ile ni Simba. Tulimwambia Haribu, fanya tunachokihitaji. Haribu amefanya. Sawa eh? Hakuna tajiri nchi hii. Hamna tajiri nchi hii anopenda rangi ya kijani na njano. Tanzania matajiri wote nyekundu na nyeupe, wadhamini wote wakubwa. Umeona wewe NBC? Umeona NBC wana nyekundu na nyeupe. Vodacom wana nyekundu na nyeupe. SRDB tu ni benki ya kawaida. NMB ni benki kubwa. Haya manini makubwa haya. Haya Vodacom, Airtel yote wanatumia nyekundu. Sawa? Hiyo ni mitandao mikubwa Tanzania. Sasa wao wanategemea watu wa kijani. Leo tajiri wao alikuwa mmoja tu. Mwenyezi Mungu kampenda zaidi kamchukua. Sawa? Dua walolipiga jana.
Tuhuzunike, tuhuzunike maana
Dua walolipiga jana. Lile dua itakuwa wampigie nani? Manji. Lakini wanalana ya Manji. Manji toka watoa bwawani, kaweka barabarani.
Yaani Manji kafa
Siku anakufa Manji, wanapata taarifa asubuhi, wanamtangaza Chama saa 1 asubuhi na ngoma na vijola wamevaa wanaimba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
wanasherekea baadaye kwenda msibani.
Hao wana hatari sana, ni watu wa balaa sana. Hayo ile dhambi ya Manji itawatafuna tarehe 8 na kuahidi. Umeona hii movement, askari sasa wanacheza nyimbo ya Alikiba mpya. Askari wote walikuwa Benjamin Mkapa wanacheza nyimbo ya Alikiba.
Makofi kidogo.
Hakuna hata anatoka jasho hapa. Si unaona mambo hiyo? Barabara imefunga, kuna gari inatembea.
Saa ngapi hiyo?
Askari saa 5:30 hii.
Saa hivi saa 5.
Askari wote saa hizi wanacheza nyimbo ya Alikiba kuonyesha sisi ni watu wa mpira duniani, sio Afrika tu.
Angalia, peleka huko, saa ngapi hiyo?
Sisi ni watu wa mpira duniani, ndio mashindano makubwa African Football League tulipewa tuzo ya mashabiki bora kwenye mechi moja tu.
Ndio maana
Kiingilio kilikuwa 10,000 cha chini hapa. Tuliujaza uwanja kuliko watu hawa. Wao wamezidi. Ile mechi ya African Football League hii tumezidi mara hizi mara mbili. Hawa ni mara mbili ya African Football League. Jiulize leo rais wa dunia yuko huko. Naamini baada ya Bonanza kuisha leo, rais wa African wa dunia Gianni Infantino atatuletea zawadi yetu Simba Sports.